Ile inaitwa Crops Act Tea Regulations 2020. Hiyo sheria tulitengeneza kulingana na maoni ambayo tulichukua kutoka kwa washikandau wa sekta hii ya kilimo ya majani chai. Na katika hiyo sheria tulihusisha watu wote, tukauliza counties tupe maoni, tukauliza hata KTDA watupe maoni, tukauliza wakulima watupe maoni, tukatazama hiyo maoni yote, tukakuja na hiyo sheria, na hiyo sheria tukaipitisha na tukafanya ile inaitwa gazettement, ikawekwa kwa Kenya Gazette, na hiyo sheria sasa iko kwa ile kamati ya bunge inaitwa Delegated Regulations Committee, ndio iweze kupita mwisho wake sasa, step ya mwisho ya hiyo sheria. Tunaelewana? Nilikuwa nataka tu niseme hiyo nikifungua mkutano huu. Ya pili niseme kwanza ya kwamba hii sheria tuliitengeneza kulingana na order ambayo president mwenyewe alituambia, wale walimsikia akiongea Januari tarehe 14, akasema anataka wizara ya kilimo ikiongozwa na minister wa kilimo mpya itazame mashida yale yako kwa kilimo ya chai. Tunaelewana? Kwa hivyo sio mimi mwenyewe peke yangu niliamka siku moja nikaanza kutengeneza hizo regulations. Kuna watu wanasema mambo mingi ambayo haina msingi.
Hiyo.
Sisi kuamka siku moja nikaanza kufanya hiyo kazi. Ni kazi ambayo president mwenyewe alitudirect akatuambia tutazame, tutatue shida zile ziko kwa kilimo ya chai. Na hizo shida hazikuanza jana. Hizi regulations zilianza kutengenezwa mwaka wa 2014.
Exactly.
Lakini zikakaa hapo, hazishughulikiwi mpaka wakati tukaingia ofisi tukasema lazima tumalize, na tukapewa muda wa kumaliza. President alituambia within 2 weeks. Alisema within 2 weeks tuwe tumekuja na regulations ambazo zitabadilisha yale mashida yako hapo. Kwa hivyo nilikuwa nataka nieleze genesis ama mwanzo wa hizo regulations ambazo sasa ni sheria. Kwa sababu regulations ikishapitishwa, hata kabla mbunge iseme siko sawa, kwa sababu ni regulations, they are called delegated legislation. Siku ile zimekuwa gazetted, ndio zinaanza kuwa sheria. Lakini wakati tulipozimaliza na tukachukua kamati ya kutekeleza hizo sheria, KTDA walitupeleka kotini wakasimamisha hiyo sheria. Kwa hivyo hiyo sheria haijaanza kazi kwa sasa kwa sababu kuna kesi ambayo inaendelea wapi? Kotini. Nzuri, pia nieleze hivyo. Ya pili, tumetengeneza sheria pia mpya nao, an act of parliament itself. Hata sio sisi, kuna member mmoja wa parliament ambaye anatoka pande ya West ya Kericho, senator wa huko, ambaye alitengeneza sheria akapeleka bunge ya kutengeneza a new Tea Act. Naelewana? Na sisi kama serikali tukaona badala ya kutengeneza a new Tea Act na kuna ile imepelekwa na mbunge, turekebishe hiyo to improve the one that he has taken, ndio iweze tena kuchangia mashida haya ya mkulima. Kwa hivyo pia kuna substantive law, hiyo inaitwa the Tea Bill, ambayo iko mbunge saa hii tunaongea, na hata jana nilikuwa huko nikieleza amendments zile tunahitaji. Kwa njia fupi, ile regulation tulitengeneza kwa sababu imekwamishwa kotini, tunaziweka sasa kwa hiyo Tea Bill, ndio mbunge ipitishe, iwekwe sahihi, sheria iweze kuendelea. Ya mwisho, hii sheria inasema nini? Sasa tena ni kuna propaganda mingi ambayo wanazungumza sema hii sheria, pengine nitaje mambo matatu manne yale yana muhimu zaidi kwa hii sheria. Number one, tumesema hii sheria wakulima wa chai wote, kila mkulima awe na kura moja.
Yes. Hiyo.
One grower, one
vote. Yes.
Kwa sababu hata sheria ya factory, ile Articles of Association ya kampuni hii, hata na kampuni ile ingine, Inasema kila grower akuwe na kura moja. Ile system ingine sijui iko based kwa sheria gani. Kwa hivyo hiyo ni fundamental, tumesema hiyo ingie irudi, ndio kila mkulima awe na say kwa yule ataenda kumsimamia mambo yake ya kahawa. Hiyo iko hapo ndani. Ya pili, ile ingine tumesema, na nashukuru hata board na chairman tumekuwa naye, tumeketi na yeye hapo na tukazungumza hiyo mambo, tukadiscuss hiyo mambo na nikawaeleza ya kwamba hii sheria haipigani na mtu yeyote. Hii sheria ni ya kuja kuchangia mkulima wa chai. Board chairman ni mkulima, wale director wengine ni wakulima. Kwa hivyo ubishi tusikuwe naye, hakuna haja ya mabishano na vita, sababu ile tunataka ni kuona ni njia gani ambayo tunaweza kusaidia hii mashinda, mfuko wa mkulima iongezeke pesa, ndio hata yeye aweze kupeleka mtoto shule.